Proceed for years.
Lakini tunamshukuru Mungu tena Mwita ametutia moyo kwamba tumekuwa na mkutano ambao tunakaa tunasikiliza neno. Nawaambia wapendwa,
But I thank God that even Brother Mwita has reminded us that we have been having a meeting when you settle down and hearing the word of God.
hata mkibaki wawili,
Even if you remain two of you share the life of the world.
shirikini uhai wa neno. Amen.
Amen.
Sasa niishie hapo, nirudi kwenye kile nilikiongea kwamba kinachotakiwa
What is required, our flesh must die.
lazima miili yetu ife. Tusiwe na mawasiliano na dunia.
With no any communication to the world.
Mimi ninaamini hivi, bila injili, nawaambia mbele za Mungu, tusingetembea na huyu jamaa.
I believe without the gospel, I tell you before God, we couldn't walk together with this brother.
Hasira za huyu jamaa zilikuwa hazina tofauti na dawa ya mbu.
His anger had no any difference with mosquito coil.
Ukipuliza tu unaisikia.
You just prayed, you could feel it.
Nawaambia kweli, huyu hakuwa mtu.
I tell you the truth. He was not a human being.
Eti leo tunafanya kazi na Mwita.
And today we are working together with Mwita.
Msalaba, haleluya.
Hallelujah to the cross.
Tusingefanya kazi na Amos.
We could not work together with Amos.
Na niwape ushuhuda tu.
Let me give you a testimony.
Kabla ya injili, kikao chetu cha kwanza
Before the gospel, our first meeting,
kabisa,
the first meeting we had,
nafikiri hata Joshua hakuwepo.
even Joshua was not around, even you.
Na wewe kuwepo. Kikao cha kwanza kabisa walikuwa hawanijui.
Our first meeting, they were not aware of what kind of person I was.
Na wakaleta wakanichokoza.
And they tried to mischieve me.
Walijua nani anaitwa Boni na anatokea wapi.
And on that moment, they knew who was born and where was he from.
Baada ya vurumai, Amos alisimama akasema
After that, quarrel, Amos stood up
kikao kimefungwa.
and the meeting was closed.
Msicheze na msalaba.
Do not play with the cross.
Ndio maana tunawaambia, kwa mfano, sio sisi dini yetu ina askofu mkuu,
That's why I'm telling you, for example, our religion has an archbishop.
sio Mpule.
Not Mpule.
Tuna askofu mkuu,
We have archbishop.
jina lake
His name is
anaitwa Elia Tano.
Elia Tambo.
Niulize kwa nini?
Ask me why.
Kwa sababu sifa ya askofu
Because the qualification of a bishop is a person who oversees things.
ni mtu aliyeangalia mambo. Wageni wamekuja na anawatengenezea mazingira,
The guests are coming and making things already for the guests.
aliyejishughulisha na watu.
Who was much concerned with people.
Mumemaliza kula, anaondoa vyombo.
After finishing the meal, he moved the...
Mumekuja wageni, anabeba mizigo.
You come the guests and they carry your luggages.
Ule hawezi,
Pule cannot do that.
ama si hawezi, anaweza Elia Tano.
Amos cannot do that. Only Elia Tambo can do that.
Tukitafuta maana halisi ya askofu,
If you want really to know the meaning of a bishop,
ndio maana Paulo anamwambia Tito,
and that's why Paul is telling Titus,
nimekuacha Kreta uwetengeneze, uweke maaskofu na mashemasi na wazee.
I have left you at gate to put the deacons, bishops, and others.
Mimi sizungumzi maneno hii hapa Biblia.
I'm not speaking of mere words. This one is the word of God.
Tulikuwa na mitume wale 11, si sawa?
We had all those 11 apostles.
Nani uniletea askofu mkuu alikuwa nani?
Come and bring me the archbishop, anyone who was among of them.
Kati ya wale 11, yani Petro, sijui nani, mwisho akaja Paulo, kaniletee.
Among 11 apostles, bring me one who was an archbishop.
Hizi ni sifa za kidini.
This is just religious reputation.
Na ndio maana kwa heshima niliyo nayo huwezi kuniita askofu.
And for that status I have, you cannot call me a bishop.
Sema amen.
Say amen.
Yaani askofu na mlinzi hawana tofauti.
A bishop and a security guard, there's no any difference.
Na unajua mlinzi mkuu ndio anayelinda zaidi.
A chief guard is the one who protects more.
Baadaye tukasikia injili.
Afterwards, we heard of the gospel.
Eti leo tunafanya kazi na Amos.
And today we are working together with Amos.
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 Nataka nikwambie Amos kabla ya injili alikuwa mkoloni.
I want to tell you, before the gospel, Amos was just a colonialist.
Wapendwa,
He was a colonialist.
Hata nyumbani kwake, yani acha kukanyaga kiatu kikanusu rafu karudisha.
Even at his home, when you just about to step, you could have told him what were you looking after.
Utamweleza ulikuwa unatafuta nini. Mpule hakuwa mkoloni,
Pule, he was not a colonialist.
ila angetuibia sana.
He could have stole from us.
Alikuwa mjanja.
So, yes, cunning.
Lazaro hakuwa mwizi,
Lazarus was not a thief.
hakuwa chochote, ila angetuhuzunisha.
He was nothing. He can make us feel pity.
Maana kila dakika
Because every minute,
sasa mtu kama analia huwezi kula.
so if a person is crying, you cannot eat.
Mimi wangetuona cha moto.
Me, I could have seen, they could see I could have backfired.
Kwa nini nasema hivi?
You know why I'm saying this?
Huwa ni kawaida ya Mungu.
It's normal for God.
Ukisoma kwenye Biblia utagundua hivi, na utagundua bila shida kwamba kwenye safina Mungu aliweka wanyama wa kila namna.
When you're reading the Bible, you will realize, and you realize without any problem, that in the ark, God put every kind of animal.
Wazo la Mungu ni kwamba
The idea of God was that to show that in the church, there's every kind of character,
aonyeshe hivi kwenye kanisa kuna tabia za kila namna, lakini hakuna inayofanya kazi.
but there's not anyone which works.
Zote zimekufa.
All of them have died.
Kiburi changu kimekufa, tabia zangu zimekufa.
My pride has died. My character has died.
Unajua, ngoja nikwambie rafiki,
Let me tell you, my friend,
ukipita mahali
when you pass at a certain place, there's a dying dog, they stink.
kuna mbwa amekufa na ananuka, ukiona unafanya,
When you see you holding your nose like that, the problem is not that the corpse.
tatizo sio mzoga, tatizo ni pua zako.
The problem is your nose.
Nakwambia kweli.
I tell you the truth.
Ukiona mtu anasema nimechokozwa,
When you say a person saying, I've been offended, they have offended me.
wamenionea, tatizo sio waliomfanyia,
The problem are not those who have done.
tatizo ni la kwake.
The problem is for that person.
Hii ni Biblia.
This one is the Bible.
Stefano alipigwa na mawe,
Stephen was stoned.
alisemaje?
What did he say?
Alisemaje?
What did he say?
Maana kwa asili
Because naturally,
ukipita, kwa mfano, ukipita ukaona watu wanaoga,
for example, when you see people are taking bath, do not complain.
usianze kulaumu wanaogeaje hapa.
How can they do that at that place?
Tatizo sio wanaooga,
The problem is not those who are taking bath.
tatizo ni macho yako.
The problem is your eyes.
Hii ninacho, kwa mfano nyumbani mwanamke akikwambia
For example, at home, when a woman tells you, are you a man?
kwani wewe naye ni mwanaume na ukafyumu,
And if you become angry, the problem is yours.
tatizo ni la kwako. Unafanya nini duniani kama hujijui wewe ni nani?
What are you doing on this earth if you don't know who are you?
Mnacheka bure.
You are laughing in vain.
Mimi sipigwi kura kuwa mwanaume.
No one is voting for me to become a man.
Mimi ni mwanaume.
I'm a man.
Waseme wasiseme, mimi ni mwanaume.
Let them say, let them not say, I'm a man.
Unataka wewe naye ni mwanamke.
Even you are a woman.
Mchungaji ameniambia mimi ni mwasi mwanamke.
Pastor, he has told me that I'm not a woman.
Sasa nenda hospitali wakujulishe wewe ni nani.
Go to the hospital, let them tell you who are you.
Kabla hatujafa, haya mambo yako hai
Before we die, these things are alive.
kabisa. Nakwambia nilimkopesha
I tell you the truth. I lent him.
na hajanilipa pasta.
And he has not paid me, Pastor.
Yaani huu ni mwaka wa pili.
This is the second year.
Nataka nikuulize, chooni kuna nini?
Let me ask you. What is found in the toilet?
Si kuna ugali uliopeleka mwenyewe kwa mkopo?
There's you get that you have sent on credit.
Kweli?
It's true.
Ni kweli.
It's true.
Ulimpa tumbo, tumbo akapeleka chooni
You gave him a stomach, and you sent the stomach sent the toilet, and you don't owe nothing.
na humudai. Muone huyo uliyemkopesha kama tumbo lako.
You just see a person, your borrower, like your stomach. Consider your borrower like your stomach.
Wapendwa, tuna safari ndefu ya kuifikia.
We have a long journey, brothers.
Tatizo sio mimi, tatizo ni ninyi.
The problem is not me, the problem is you.
Rekebisha haraka.
You fix this quickly.
Haleluya wapendwa.
Hallelujah.
Kwa nini tunaifurahia Injili?
Why are we rejoicing in the gospel?
Kwa nini?
Why?
Injili inanipa uwezo wa kufanya mambo ambayo mtu wa dunia hawezi kufanya.
The gospel gives me ability to do things that a worldly person cannot do.
Injili inanipa mamlaka
The gospel gives me that authority
ambayo mtu wa dunia
that a worldly person
hawezi.
cannot.
Mwanaume wa dunia hii hana uwezo wa kumsamehe mke wake kama ninavyosamehe.
A worldly man has not that ability to forgive his wife as I do.
Wewe tumia, mimi nina sauti. Hii hapa imeshakuwa tayari. Haitakuja. Amina wapendwa.
Amen, brother.
Nitasoma andiko moja
I will read one scripture and we will go home.
alafu twende nyumbani. Moja tu.
Only one.
Unajua kuna mtu mmoja kwenye Biblia ananifurahisha.
You know, there's a one person who makes me rejoice in the Bible.
Anamwambia Yesu, acha maneno mengi.
And he tells Jesus, do not speak many words.
Sema moja tu na roho yangu itapona.
Just say one, and my soul will be healed.
Jamaa na imani. Yesu angeliambia nenda ufe.
Jesus could tell him, go and die.
Amen.
Amen.
Nenda kufa.
I'm going to die.
Sio kila siku tunahubiriana.
Not every day we are preaching to each other, but people are still angry.
Lakini bado watu ni wakali. Bado watu wana hasira.
People are still full of anger.
Mimi nataka nikuambie sifa ya Mkristo.
I want to tell you the qualification and character of every Christian.
Wengi mnanena mengi, lakini sifa ni moja:
You speak a lot, but there's only one qualification: to die to your soul.
kuifia hali yako. Ndio maana leo ninakaa na Mwita.
And that's why today I sit together with Mwita.
Mwita sio mzuri.
Mwita is not a good person.
Ninajua Mwita ana mambo ambayo siwezi kukaa naye.
I know Mwita has a lot of things that I cannot stay with him.
Mimi nina mambo ambayo Mwita hawezi kukaa na mimi.
And I have things that can make Mwita not to stay with me.
Sasa achana na Joshua.
You just leave behind Joshua.
Yaani msalaba ukiondoka, huyu tutatembea naye kuanzia hapa kwenda nyumbani kwake. Baada ya hapo ni mimi nyumbani kwetu na yeye nyumbani kwake.
Without cross, we will go together with him at his place. After there, everyone will part.
Waimbaji wakaimba wakasema,
And singers sang and said,
msalaba ni asili ya mema.
the cross is the source of good.
Msalaba.
The cross.
Sizungumzi
I'm not speaking of that.
ule ni wa urafiki
That's Rafiki's cross.
na dini yao.
It's their religion.
Ule ni wa urafiki.
That's the Rafiki's cross.
Ndio maana umebebwa na kitambaa.
And that's what has been carried on the...
Sina haja hapa, hamna. Maana kila dini lazima uwe hapa, hapa hamna.
I'm not sure if at the pulpit here there is.
Mungekuwa mnaiuliza tukuwekee au tusikuwekee.
I ask, can we put it or not?
Sasa hivi kuna wengine wanayo wamevaa shingoni, maaskofu kabisa, wale wanaojiita maaskofu.
You know, there are those bishops that were putting on their...
Kubwa. Pale Nairobi kuna dini msalaba, yaani unaongezeka kulingana na umri wako unaoongezeka kanisani. Kwa mfano
At Nairobi, they have cross that increase in size depending on your age at the church.
kuna mtu ana msalaba ni mrefu kuliko mnara wa Voda.
There's a person who has a huge cross more than Vodacom.
Amebeba. Sio hiyo, sio hiyo.
We're not speaking of that.
Ni kichwa, ni wazo la Mungu
It's the idea of God
linakuja ndani yangu, ninaifia hali yangu, alafu ninaishi na Dude.
comes in me, and I die to myself, and I can live with brother.
Dude anaishi na mke wake.
And Dude can live with his wife.
Mke wake anaishi na Joshua.
And his wife can live with Joshua.
Joshua anaishi na huyu jamaa.
Joshua can live with this guy.
Huyu jamaa anaishi na mimi.
And this man can live with me.
Ninajua huyu jamaa na mambo mengi, lakini kupitia kazi ya msalaba tumekubaliana.
I know this guy has a lot of things. But through the work of the cross, we have agreed to each other.
Tumekubaliana
We have agreed to each other.
kabisa.
Sure.
Kabla ya Injili, wapendwa, nikwambie kweli tulivurugana na mke wangu, tulivurugana.
Before the gospel, there was a lot of conflict between me and my wife.
Kwanza yeye ni Msukuma,
She's from Sukuma tribe, and I'm Kuria.
mimi ni Mkuria. Ni kabila mbili tofauti,
These are two different tribes,
hazikubaliani kwa chochote.
not in agreement in anything.
Hawa ni wanafiki, hawa ni wakali.
These are hypocrites, these are cruel.
Msukuma atakuwa akikushika kidevu.
A man from Sukuma tribe will kill you while touching your cheek.
Sema tujue baba.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Oremora, oremora.
How are you?
How are you?
Uremola.
Msukuma.
Sukuma.
Nani angefanya kazi na Mchaga?
Who could have worked together with Chaga tribes?
Ambaye hata nasikia sijui ni kweli kwamba hata kama amekufa shilingi ikidondoka anasema ni ya kwangu.
And then when they are dead, if the coin falls,
Haleluya. Wapendwa, leo tuna mzee Makundi. Haleluya. Ananiamini na muamini.
he believes me and I believe him.
Kazi ya msalaba.
The work of the cross.
Sizungumzi Kilimanjaro au Sayuni.
I'm not speaking of Kilimanjaro or Zion.
Nazungumza kazi ya msalaba.
I'm speaking of the work of the cross.
Imenileta karibu. Unajua juzi tulikuwa Mwanza.
We are at Mwanza a few days ago.
Na tulikuwa na Ngomo.
We are together with Ngumo.
Na Mwanza tumenunua uwanja wa vijana. Si mnaelewa?
And we have bought a plot at Mwanza.
Ngomo akasimama akasema, kuanzia sasa huu uwanja utaandikwa Zion Gospel Assembly.
Ngumo stood and said, from now, this piece of land will be written, will be registered in the name of Zion Gospel Assembly.
Anayekasirika akasirike.
If you become angry, let him become angry.
Hatuwezi kusema tumekubaliana kumbe hatujakubaliana.
We cannot say that we have agreed each other while we have not.
Zamani isingekuwa rahisi.
Before it could not happen.
Mkia ungeandikwa Zayuni, mkia.
The tile could have been written Zion,
Kichwa kingeandikwa Kilimanjaro, mgongo ungeandikwa Avesta.
at Kilimanjaro. The back could be registered as Vesta.
Na kuna dini moja sijajua hata jina lake ya miti hivi inaitwaje?
And I don't know that Mickey's religion. What is the name of it?
Rafiki, nataka niwahakikishie, tukiishi kwenye hii barabara,
I want to assure you, if we live on this road,
hata kama kijana unalewa pombe, kesho utaacha.
even if a young man you are a drunkard, tomorrow you will leave it.
Nakwambia kweli, hata kama leo ni dhaifu, kesho utakuwa imara.
Even if today you are weak, tomorrow you become strong.
Hakuna limutu lilikuwa dhaifu kama Petro.
No one was weak like Peter.
Wewe fikiria miaka yote Yesu Mwokozi anayetengeneza kanisa tena la rohoni.
Consider all those years that Jesus Christ was building the church, the spiritual church.
Amen wapendwa.
Amen, brothers.
Yesu anatengeneza kanisa la kiroho.
Jesus is building a spiritual church.
Lakini
But,
sikiliza kwa makini, lakini
listen carefully, but
ile kanisa ya Bwana Yesu Mwokozi wa ulimwengu,
that church of Jesus, the savior of this world, one was a thief and has the sword.
mmoja alikuwa ni mwizi, mwingine alikuwa na panga. Yaani wanatembea, Yesu akiangalia,
They are walking. When Jesus looked, wait.
subiri, subiri, subiri. Yesu akiangalia kwa pembeni anakuta panga iko hapo.
When he looked beside, he could see a sword.
Yesu anahubiri.
Jesus is preaching.
Petro anamwambia usiogope, wakianza vita ninayo.
Peter is telling him, when they start a war, I have sword.
Na Yesu anamwambia irudishe tu mahali pake.
And Jesus replied to Jesus, put it back.
Usitupe, rudisha mahali pake. Hata baada ya kukata mtu sikio,
Even after he got ear, one piece, Jesus told him, take your sword,
Yesu alimwambia Petro, chukua hiyo panga yako, irudishe mahali ulipotoa.
take it back.
Ikarudi mahali pake.
And he put it back.
Alafu Yesu hana tatizo na panga la Petro.
You know, Jesus has not any problem with a sword.
Alafu anamwambia nimekuombea wewe uimarike,
And I tell him, I have prayed for you that you may be established.
utakapoimarika utawasaidia wenzako.
And when you are strong, you will help your brother.
Na Petro anamwambia ni kweli kabisa mzee.
And Peter replied, it's true.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Ndio maana injili sio mazungumzo ya wahubiri.
And that's why the gospel is not just merely preachers' conversation.
Wahubiri wana uongo mwingi.
Preachers have a lot of lies.
Leo mtamwona Bwana kwa njia ya tofauti.
Today, you will see the Lord in a different way.
Kama kweli iko ya tofauti, mbona imekushinda wewe kumuona Bwana?
There's a different way why it has make you fail to see the Lord.
Unawezaje kuwafundisha hesabu watu ambao wewe hujui hesabu?
How can you teach mathematics to people while you don't know, you don't have knowledge of it?
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu anasema hivi, mimi ni mkate, mimi ni maji yaliyo hai, mimi ni uzima.
Jesus is saying this. I am a bread. I'm a living water. I'm alive.
Sio mahubiri yangu, maisha yangu,
It's not my preaching. My life.
sio mahubiri yangu.
It's not my preaching.
Nataka nikwambie wahubiri,
I won't tell you preachers.
leo tusome Yeremia sura ya 29.
Go and read the book of Jeremiah chapter 29.
Ngoja nikusomee usikie.
Let me read for you.
Usifikiri nina vita na wahubiri.
Do not think I have Quarrel with preachers.
Maana hata mimi ni mhubiri.
Because I'm also a preacher.
Tofauti ni maisha.
The difference is life.
Maana kuna wahubiri Yesu aliwatabiria vyema, ni unajua fisi.
Because they are preachers. Jesus predicted for them goodly. You know, a hyena,
Hata ukimpaka rangi ya kondoo
even if you paint the color of a sheep, he's still a hyena.
bado ni fisi, rafiki yangu. Bado ni fisi.
He's still a hyena.
Usione watu wamevaa kora.
You don't see people putting on collar.
Na nataka nikwambie siku moja watatoa maelezo kora nani aliwaambia wavae. Si Yesu anakuja.
And one day they will give account on the source of that collar.
Hakuna kitu utafanya chini ya jua usitoe hesabu yake.
There's nothing you will do under the sun without giving account of it.
Utamwambia Mungu, maana atakuuliza, hey, Joshua good luck number.
And they will ask you, Joshua, good luck.
Njoo hapo tuambie kora ni ya nini?
Yes, Father. Come and tell us, what's that collar for?
Kwa mfano ukimtukana mke wako, usiniletee ujinga wa wazazi wako, utamwambiaga Mungu ujinga wa wazazi wake ulikuwaje? Yaani sio kwamba utamwambia
And if you insult your wife, do not bring me ignorance of your parents. You will give account of that before God.
hawa waliokunyonyesha, walimnyonyesha, wakamtawaza, wakampeleka kliniki,
They're the one who breastfed you, and the one who cleansed you. They sent you to
wakampeleka shule, akasoma akamaliza, akawa lidada,
school. He studied, completed his studies, become a
likawa dada
daughter.
dota, ukamuona, ukawewezeka mwenyewe kwenda kwao.
And you saw her. You remember that the moment you go to her home place,
Utawaeleza mjinga ni nani kati ya wewe na yeye.
and you will give account who is stupid between you or her.
Kuna tunaropoka.
We are just bust.
Tunaropoka. Tunaropoka.
We just speak.
Paulo anawaambia watu mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
You know, Paul is telling people, follow me as I follow Christ.
Unafikiri ni mahubiri? Hayo ni mahubiri.
Do you think that are preaching?
Kunifuata kama ninavyomfuata Kristo, hayo ni mahubiri.
To follow me as I follow Christ, is that preaching?
Kristo alipigwa akanyamaza.
Jesus was beaten and he was quiet.
Paulo alipigwa akanyamaza.
Paul was beaten and he was quiet.
Paulo alitukanwa akanyamaza.
He was insulted, but still he remained quiet.
Tena Paulo hakutukana na mtu mwingine, Paulo alitukana na Wakristo wake wenyewe.
Paul was insulted by his co-Christians.
Anawaambia, mimi nimekuwa mjinga, ninyi mmenilazimisha.
And he said, I have become ignorant, but you are the one who have pushed me.
Kasome wa Korinto, kasome wa Korinto.
Go and read the book of Corinthians.
Mimi nimekuwa mpumbavu, ninyi mmenilazimisha.
I have become a fool. You are the one who have.
Lakini nani aliye mjinga kama sio mimi?
But who is a fool if not I?
Huyu ni mwanaume wa Injili.
This is the man of the gospel.
Eti leo tu mtu anakuambia, wewe nani mwanaume? Kama hujiamini usiende kwenye kioo.
So the person telling you today, are you a man? If you do not have confidence, go before the mirror.
Pua kama ya nguruwe, nenda kwenye kioo.
If the person telling you, you are not like a pig, go before the mirror.
Kama inafanana na ya nguruwe, shukuru Mungu, maana ni wewe peke yake duniani.
If it resembles like a pig, thank God, because you are the only one on this earth.
Injili sio maneno mengi.
Gospel is not about many words.
Leo kanisa limekuwa dhaifu.
Today the church is weak.
Watu wanazini ovyo.
People are fornicating.
Wahubiri wanapachika watu mimba hapo mjini.
Preachers are impregnating people in town.
Wanalewa pombe hapo mjini.
They are drunkards here in town.
Wanauzia watu maji ya maiti hapo mjini.
They are selling water of the dead to the people.
Ngoja Kristo mwenye kanisa arudi.
Oh, let the Christ of his church come back.
Kuna maneno Paulo alisema, lichungeni kundi lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
There are words that Paul is saying that protect the church of people that he bought with his precious blood.
Hili kanisa la urafiki sio la Joshua.
This church here to Urafiki does not belong to Joshua.
Na kama Joshua anafikiri ni kanisa yake, amepotea, angeenda kutafuta kazi nyingine.
And if we think he is lost. He should go and look for another job.
Kanisa la Mwanza sio la Boni.
And Mwanza's church does not belong to God.
Kanisa la Singida sio la Mwita.
And Singida's church is not Mwita's possession.
Ndio maana Paulo anasema kanisa lake yeye aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe.
And that's why Paul is saying his church that he bought with his own blood.
Lichungeni kanisa lake.
Protect his church.
Leo wapendwa, pale Shinyanga, wale mnaotokea Shinyanga ni mashahidi.
Today, Shinyanga, those who are from Shinyanga, you are witness.
Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri kwenye TV, kila siku ni kupiga watu kelele saa 12, saa 10 za usiku.
One preacher was preaching on the TV every AM.
Pa, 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 tekepo. Na haya kunena kwa lugha, ni lazima kila mtu ajichunge. Mambo ya kupiga watu pape pipo pu, mwache.
Tendency of making noise, thinking you're speaking in tongues, you should stop it.
Roho hawezi kunena watu wakabaki kama walivyo.
The Spirit cannot speak and people remain the same.
Amen.
Amen.
Kuna wakati nahubiri namwambia Mungu,
There are moments when I preach, I tell God,
hata hasira za Kikuria zikichanganywa na roho ni nzuri sana.
you know, those Kuria anger when mixed with the Spirit, very nice.
Wapendwa, kanisa limechezewa.
People are playing with the church.
Juzi nimesikia mtu amenunua kalamu shilingi 200, 200.
Few days one person has bought a pen with 200 shillings.
Yeye anaenda kuwadanganya watu, ukinunua hizi kalamu shilingi 10,000 10,000, mtoto akifanya mtihani ni chuo kikuu moja kwa moja.
He's cheating people, telling people, buy these pens with 10,000. If a kid,
Mama, nikupe siri, peleka mtoto tuition, acha uhuni wa wavulana. Mtoto halina akili, halina akili.
you know, if a child is ignorant, is ignorant.
Kuna mengine Mungu ameyaumba yawe mabeba mizigo stendi.
And there are people that God has created for them to just be the carrier of a courier.
Usipoteze vision.
Do not lose, usipoteze mwelekeo.
Hey, hallelujah. Usifikiri wasomi ndio wanafanikiwa.
Do not think those illiterate people are the ones who are successful in life.
Ngoja ni sasa hapo ni mimi wala sio Yesu.
And that there is me, not Jesus.
Juzi tulipokuwa tunatoka Mwanza tunakuja Dar es Salaam, tulikuwa tumekaa na watu
When you are coming from Mwanza to Dar es Salaam, we are sitting together with people in that plane.
kwenye ile ndege. Wengine wako pale kwa kazi zao.
Some were there for their own job.
Ni mameneja wanasafiri kuja Dar es Salaam kwa kazi zao.
There are managers traveling to Dar es Salaam purposely for their job.
Wengine ni wafanyabiashara.
And others were businessmen.
Mimi labda peke yangu
It was only me maybe
nilikuwa mle kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti.
that was in that plane for the sake of Christ only.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani Yesu akitazama anaona kweli sio mfanyabiashara,
When Jesus looked down, he could see, yes, he's not a businessman.
hana elimu sana,
He is not well educated.
hana hela sana, lakini yuko hapo, lakini yuko hapo kwa ajili yangu.
He's not that, he does not well off. But he is there because of me.
Because of me.
Because of
Yaani usicheze na Jehova Jireh.
Don't play with Jehovah Jireh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Usifikiri wanaofanikiwa.
Do not think those who are successful.
Tuna wafanyabiashara hapa hawakusoma hata la kwanza, wanamiliki
We have businessmen here who did not even attend standard one.
na tuna wasomi hata sasa hivi wameshalewa, hawajui wataenda wapi.
And we have, those literate people who are now drunkard, they cannot see.
PhD yuko hapa, ujinga uko hapa, amelala.
PhD is here, ignorance is here, and they just sleeping.
Tuko hapa hatuna elimu wala hatuna hela, lakini hizi ninazokupa ni lecture za chuo kikuu.
We are here, we don't have education. We don't have money. But what I'm telling you is the university's lecture.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nakaaga na watu na wapa principles za kuishi na wake zao.
Several times I sit with people and I give them principles of how to live with their wives.
Wasomi wamekaa pale na degree zao. Nawapa mfumo wa maisha kwenye familia.
I giving them the system of life.
Nawapa uzazi wa mpango.
I give them family planning.
Nawapa namna ya kuishi na mke.
I give them the way how to live with their wives.
Alafu wanatoka pale wamechanganyikiwa.
And they go back frustrated, confused.
Pastor utakunywa soda, pastor utakunywa soda. Hallelujah!
With that,
Yaani mtu anasema sijawahi kusikia hata chuo cha mlimani.
person is saying, I've never heard of this even from Mlimani.
Hii ni elimu ya mbinguni imeshuka mahali hapa.
It is that education from above has come to this place.
Mtu unampenda mke wako, halafu mnacheza.
You love your wife and you play together.
Maana kuomba mnaweza kuomba mkiwa wapagani.
Because you can pray, see your pagan.
Kula pamoja mnaweza kula.
You can eat together.
Lakini kucheza ni kitu cha rohoni sana.
But playing together, that's a spiritual thing.
Kuomba mnaweza kuomba tuombe.
You can decide to pray.
Baba tunakushukuru.
God, we thank you.
Sogea huko. Baba tunakushukuru.
God, we thank you.
Ni kweli au sio kweli?
Is it true or not?
Mnaweza kumaliza kuomba mkalala kila mtu chumba chake.
You can finish praying and everyone go to his bedroom.
Ndio maana sasa hivi watu ni wajanja, wanatengeneza vitanda vya 8 kwa 8 kusudi mkikosana kila mtu kona yake.
That's why today people are very smart. They are making the best 8 by 4.
Lakini nenda kasome Biblia mpendwa, nenda kasome Biblia.
Go and read the Bible.
Isaka akacheza na Rebeka.
Isaac prayed together with Rebekah.
Wanafukuzana. Wewe Rebeka, Rebeka. Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kuipata kwenye wasomi.
You cannot find that from the educated.
Unaipata Utaipata kwa wateule peke yake waliobeba msalaba.
You find it from the elect who are carrying their cross.
Mwanaume anamheshimu mke wake,
Man is respecting his wife.
anamweka mahala pa heshima.
They put at the place of respect.
Halafu mama akimwangalia mume wake anaimba nyimbo za rohoni,
And when a woman look at her husband, just singing a spiritual song.
nikufananishe na nani Bwana?
Who can I compare to you? Who can I compare to you, Lord?
Sio unaenda kazini, mwanamke anaomba upate ajali.
It's not that you are going to work and the woman is praying for you to have an accident.
Mimi nimemaliza,
I am completed.
mwende nyumbani mkapumzike.
Go at home and have a rest.
Yeremia
Malizia andiko lako.
Maiwani iko wapi? Nilikuwa nataka nisome Yeremia ile ya wahubiri wenzangu. Mungu atupe neema. Yeremia 29
The book of Jeremiah chapter 29,
anasema mstari wa 10 na mstari wa 9, mtu mmoja atusomee huko.
from verse 9,
Yeremia 9, Yeremia 29:9. Someni ninyi wenyewe.
29:9.
9.
Nasema, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo, kwenu mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Sikilizeni wapendwa.
Listen to the word of God.
Wahubiri, manabii.
Prophets
Hao unaowasikia leo mitume na manabii
that you hear the nowadays prophets
wanawatabiria wana wa Israeli, baada ya miaka michache watarudi Israeli.
they are prophesying to people of Israel. After a few years, you'll go back to Israel.
Mungu anasema hapana, sio miaka michache, ni miaka 70.
And God replied that it's not only a few years, 70 years.
Miaka 70 sio michache, 70.
Not few years, 70 years.
Alafu ukisoma mstari unaofuata sema ninawawazia mawazo yaliyo mema.
And when you read the next verse, it's saying, I think of good thoughts to you.
Nimalizie ule ushuhuda wa Shinyanga.
Let me wedding up on the testimony of Shinyanga.
Yule mhubiri aliyekuwa anapigia watu kelele, hivi tunavyoongea
A pastor was making noise to people. As we are speaking,
amepigwa miaka 35
he has been jailed for 35 years for fornicating with
kwa kuzini na mtoto wa mshirika wake. Yaani mshirika amekukabidhi mtoto, mchungaji, nenda na mtoto huyu umsaidie kufika mwanzo, umtafutie usafiri aende shule.
one of the church members just assigned the preacher to send a child, a daughter.
Mpe lift mchungaji, mpe lift. Mchungaji akawa anachelewa barabarani, mara anajidanganyia tairi imetoboka, anainama, kumbe anawaza usiku uingie akabake mtoto wa watu.
So along the road, this pastor was just thinking of the night to come so that he can rape that daughter of one of his church members.
Binti anajiuliza tunaenda wapi mchungaji?
The daughter was asking the pastor, where are we going, pastor?
Mchungaji anampeleka gesti.
And pastor was leading her to the guest house, and she called her mom crying.
Binti akampigia mama yake simu analia, maana kuna watoto walioelewa, mabinti walioelewa, wanaojifunza.
We have daughters who have been cared for, daughters who are caring for themselves.
Akampigia mama yake simu akasema, mama,
She called her mom and said, Mom,
simjui mwanaume, lakini mchungaji wako amenibaka.
I have not known a man, but your pastor has raped me.
Mama akaenda polisi,
And mom go to report to the police.
mchungaji akakamatwa, binti akapelekwa hospitali.
And he was apprehended, this pastor. And daughter was sent to and after check up, and he was sent to jail for 35 years.
Pima ni kweli, jamaa likatupwa gerezani miaka 30, likakata rufaa, likashindwa.
And he appealed. And he failed.
Na kwa sheria za nchi hii
And for the laws of this country,
ambazo ninazifahamu,
which I know,
akaongezewa miaka 5,
5 years added to that sentence.
na akikosea akakata rufaa
And if he made the mistakes to appeal, he will be hung.
atanyongwa. Binti wa mshirika,
One of the church members' daughter,
mshirika amenipa msichana wake, mimi ni mchungaji.
the church member has paid, and I'm a pastor.
Watu walioaminiwa katika jamii,
People have been trusted in the society.
wachungaji waliwapa maelekezo hata wafalme.
Even pastors could give instructions to the kings.
Mazee kama kina Kulola yalikuwa yanakaa.
Elders like Kulola, they could seek.
Mwalimu Nyerere anaenda kutafuta pale ushauri,
And Nyerere could go there to seek for wisdom, saying, oh, brother,
anaenda anasema, mzee, nchi inaenda vibaya, nifanyeje mzee?
the country is not moving well.
Ndio watu wa kiroho.
What can I do? You are a spiritual person.
Mzee Kulola anasema, yo,
Now, Mzee Kulola could respond, yo, listen, Nyerere,
sikiliza Nyerere, nitaomba wiki hii na hayo nayoyaona hautayaona tena.
I will pray this week. And what you see now, you will not see again.
Nyerere Anainama kama aliyenyeshewa na mvua.
Nyerere could just push himself as rain.
Leo hivi wahubiri wanatukanana na wakuu wa mikoa.
Today preachers are in conflict with the
Mtu uliyeitwa na Mungu, mkuu wa mkoa ni sio saizi yako.
regional commissioner.
Unasema akimwaga unga mimi namwaga ugali, sio saizi yako. Yaani hapa duniani saizi yetu ni Injili.
You know, this world, our size is the gospel.
Siwezi kukaa na bishana na mkuu wa mkoa.
Not just here in conflict with the regional commissioner.
Na haribu ushuhuda wa Bwana Yesu
And there's no that testimony of Jesus.
kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, kwenye mitandao, kwenye
In WhatsApp, in all these social networks, you're in conflict.
amechokoza, amenigusa pabaya.
He has touched me at the wrong place.
Nimeona wapendwa, hii ni giza nene sana.
You know, this is the total darkness.
Hii hata wakisikia, wacha wasikie.
If they can hear it, then them hear.
Mchungaji unamtukana rais wa nchi.
Pastor, you are insulting a president of this country.
Pepo mchafu ashindwe aende jehanamu mara moja.
Let that demon be defeated and go to hell.
Rais wa nchi anayetutengenezea barabara.
The president, you are making roads for us.
Sasa hivi anapita ving'ora viko mbele, vingine viko nyuma, maana maadui ni wengi.
And now you see, even in his movement, you can see that security.
Wewe kazi yako ni vyuma vimebana, vyuma vimebana. Tutafute supana.
Now you are just complaining, irons are very tight. A bit tight.
Sio size ya mhubiri kutukana mchungaji, rais, wakuu wa mikoa, mawaziri. Hawa watu ni wa kuombea, wana kazi ngumu mno.
It's not good for a preacher to insult the president, RCs, ministers.
Na kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri, hata Mungu anajua mimi sijikombi.
These are people to pray for. And for good things or for bad things, God knows, and I am not here to defend myself.
Siongei mambo haya ili Magufuli asikie anipe nini darasa la saba, atanipa cheo gani?
I'm not here to speak for showing off so that Magufuli could see me and give me some appointment.
Ninakwambia, Biblia inasema ukisimama kinyume na mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akawa kiongozi, umesimama kinyume na Mungu.
I tell you, the Bible says if you stand against the person who has been elected by people, you are standing against God.
Hata balozi wa kijiji ukisimama kinyume naye uko kinyume na Mungu.
Even tensile word, if you stand against, you're standing against God.
Kwa hiyo ninaongea hivyo hata kama usalama wa taifa mko hapa.
And even those people from national security ward, you are here.
Mimi ninasema hayo sijikombi kwa yeyote.
I'm not saying it here for an advantage or for showing off.
Mimi ninaongea hayo maneno kwa sababu ni agizo la Jehova.
I'm saying this because the words of God.
Na wahubiri mlioko hapa msikie.
And those preachers who are here, listen.
Mijadala ya kujadili mambo ya siasa, sijui Mbowe ni wa kuombea, maana hata upinzani umewekwa na Mungu ili mambo yaende sawa. Ombea Mbowe, ombea Kikwete, ombea nani, ombea Magufuli, ombea Boni, ombea hubiri Injili.
You know, even for the preachers, you are here to pray for the government, for the opponent.
Tunataka tu nione wazo la Mungu, sio kushughulika.
You want to see the idea of God.
Hata kama barabara hazipitiki, ruka.
Even if the roads are rough, you just jump.
Leo
Preachers,
wahubiri wanazini na washirika wao.
they are fornicating with the congregation, church members.
Na nini mabinti, mchungaji anakuja, oh dada, oh dada, nataka nikuombee. Unamuuliza unataka kunyonya, unashika shika hapo, unataka kunyonya.
And you know that the pastor stand touching your breast and asking, do you want to do?
Simameni niwaombee mwende nyumbani bila kasa. Haleluya. Haleluya. Joshua, njoo uombe kwa ajili ya neno hili. Alafu
Haleluya. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema.
And we thank you for your good.
Asante Mungu kwa ajili ya neema yako na injili ambayo unaiweka katika mioyo yetu.
Thank you, God, for your grace. Gospel that you bring to our heart.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa unastahili kuinuliwa.
We thank you, our Lord. You are worthy to be exalted.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la thamani katika maisha yetu.
Thank you for this word, precious one in our lives.
Twatamani kuzidi kufanana na wewe.
Become more like you.
Twatamani kazi ya msalaba iendelee katika maisha yetu.
We desire the work of the cross continue in our life.
Tunatamani e Baba kuzidi kujikana maisha yetu na kukufuata wewe e Mungu.
We desire, our Lord, on denying our life to follow you, Lord God.
Utusaidie maisha yetu.
Help our lives.
Saidia kanisa lako.
Help your church.
Saidia kanisa la Tanzania, saidia kanisa la Afrika, saidia kanisa la ulimwengu katika mazingira yote yale ambayo yanaharibu kanisa, Baba ukayaondoe, lakini Mungu ukainue watu watakaopiga kelele, watakaosema, watakaokiri ukweli wa neema yako Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye kina